Kwa leo tumekuwa na wanawake wengi wa ovyo kwa sababu watu hawakulelewa katika ilmu. Mwanamke amezaliwa, anatoka asubuhi anakwenda skuli kichwa wazi. Kaanzishwa shule ya msingi kichwa wazi, amevaa sketi. Muda wa swala dhuhuri unafika, kwa sababu darasa la kwanza ni miaka 7 ndio mtoto atakiwa aamrishwe kuswali. Kwa wako skuli, tuko skuli, sisi tulikuwa tuswali skuli, sababu skuli hakuna msikiti wala hakuna utaruhusiwa. Sasa hivi 7 kamili atokeni mkaswali. Kwa sisi mpaka tunamaliza la 7 hatujawahi kuswali shule. Haya ni malezi gani mabovu waliolelewa Waislamu? Malezi mabovu kabisa tuliolelewa. Tena wazee wetu wanaona watoto wao wanakwenda shule, wanaume wamevaa suruali vipande, mapaja nje, watoto wa kike wamevaa visketi vichwa wazi, au vingine vijifulana vile vya shule vimeandikwa hapa shule ya msingi Funguni, nyuma huko. Huyo mtoto wa kike viziwa vimemsimama, enda zake skuli. Hakuna hijab, hakuna swala. Hatuzungumzii baada sasa haya mabadiliko kuja kukawa kuna hijabu hiyo iliyoombwa na watu kuandamana, tuzungumzia huko nyuma. Lakini mtoto huyu akienda madrasa ajifunika kichwa, kwa alilelewa katika sura hiyo, ajekuwa ni muovu asiyothamini dini, asiyojua misingi sahihi ya dini yake. Akifika la 7 mtoto akienda form 1 hakuna tena, hakuna tena huko huko, hakuna kwenda chuo tena, hakuna kwenda madrasa tena, ndio yuko form 1 huyo. Basi tuition zimeanza, atarudi saa 9. Watu wote wakifikia form 1 90% hawendi tena madrasa. Ile madrasa hiyo hiyo ya ujanja ujanja haiko tena. Na huko skuli ndio mchanganyiko baina ya wanawake na wanaume, jambo ambalo ndio hatari kubwa.